Wilaya yetu upande wa chama na serikali tunashirikiana vizuri sana, na ndio maana unaweza ukaona wilaya yetu iko na utulivu wa kutosha, na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanyika vizuri kwa sababu viongozi wote tuna ushirikiano. Kwenye upande wa ulinzi na usalama, wilaya yetu kama alivyosema katibu wetu wa CCM wilaya, pamoja na ukubwa wake na maeneo mengine ambayo yako pembezoni, bado vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeendelea kuwa imara na vimeweka ulinzi kwenye maeneo yote ya pembezoni, na wananchi wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Changamoto ndogo ndogo zinajitokeza na tunaendelea kuzidhibiti. Ndugu Katibu Mkuu, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ni mzuri sana. Upande wa miundombinu kwa maana ya barabara, tunazo barabara nyingi za vumbi kama zilivyoelezwa, lakini tuna barabara pia za lami ambazo ni kama asilimia 41. Lakini kwa barabara zile za vumbi, wakala wetu wa barabara TARURA unaendelea kufanya matengenezo ya hapa na pale kadiri tunapokuwa tunapata fedha. Lakini kubwa tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wakala wetu wa barabara ulikuwa unapata fedha kutoka Road Fund jumla ya bilioni 5.09, lakini katika mwaka wa fedha ambao tunao 2021/22 tumefanikiwa kuongezewa pesa nyingine kiasi cha shilingi bilioni 5, ambapo bilioni 3.5 zilikuja kwenye mfuko wa jimbo na bilioni 1.5 ilikuwa ni fedha za tozo ambayo ilifanya jumla ya fedha bilioni 5, na hivyo kufanya wilaya yetu kwa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA kupokea jumla ya shilingi bilioni 10.9. Hii imetusaidia sana ndugu katibu mkuu katika kuhakikisha kwamba tunakabiliana na changamoto za barabara. Na kama unavyojua Dar es Salaam mvua huwa zinanyesha kila wakati, hatuna majira kama ilivyo maeneo mengine. Wakati wowote unaweza ukaona hali ya hewa inabadilika, lakini tunaamini kwamba pamoja na changamoto hizi za mvua ambazo zinaendelea kutokea, baada ya mvua kukatika, naamini sehemu ambazo zitakuwa zimeharibika sana zitatengenezwa. Yapo maeneo ambayo kwa kweli ni barabara muhimu kama barabara ya Banana Kivule mpaka Msongola, ambayo kwa urefu wake barabara ile haina lami, lakini ni kiunganishi kizuri sana kati yetu sisi na Temeke na Mkuranga. Lakini nishukuru kwamba kupitia wakala wetu tumepeleka maombi maalum ili barabara ile iweze kutengenezwa, lakini iko pia kwenye mpango wa DMDP3. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uboreshaji huu mkubwa ambao umefanyika kwenye hospitali yetu hii ya rufaa. Ndugu Katibu Mkuu, kwenye Uviko hiyo 19 pia ametusaidia fedha milioni 300 kwenye hospitali yetu ya Jeshi la Magereza pale Ukonga, ambapo kuna hospitali imejengwa pale na tunajenga jengo la wagonjwa wa dharura, na ujenzi unaendelea vizuri, ni kupitia fedha zile za Uviko 19. Lakini kwenye upande wa vituo vya afya, ndugu Katibu Mkuu, tulipokea pesa pia kupitia fedha za tozo, ambapo tuna vituo viwili ambavyo vililetewa, vitatu ambavyo vimeletewa fedha za tozo. Tunacho kituo cha afya pale Segerea, ujenzi unaendelea, tulipokea fedha za awali shilingi milioni 250. Lakini tuna kituo cha afya Kipunguni, nacho kimepokea milioni 250 na ujenzi unaendelea uko hatua mbalimbali.
Mheshimiwa Kamisa wetu ameeleza hapa mambo ya msingi ambayo wanaendelea kuyafanya, lakini na mimi niwapongeze sana. Nianze kwa kuipongeza uongozi wa serikali mkoa wa Dar es Salaam chini ya kamisa wetu wa mkoa Amos Makalla. Kazi ya kuongoza jiji kubwa kama Dar es Salaam sio kazi ndogo, lakini kwa kweli kazi inafanyika na sisi tunatambua na tunawapongeza kwa sababu wanaitendea haki ahadi tulizoziweka kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya 2020.
20 2025. Yeye pamoja na makamisa wa wilaya, viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali, ninawapongeza sana, na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunawatia moyo waendelee kufanya kazi kwa spidi hiyo hiyo. Wamefanya kazi na sasa angalau jiji ni safi, lakini nitasema pia wamekuwa wanaendelea na zoezi la kupanga watu wa bodaboda pamoja na bajaji. Nimeona maneno maneno siku mbili tatu kwamba unajua wamezuiliwa bajaji, wamezuiliwa bodaboda kuingia mjini. Mimi nimefuatilia, na mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaongoza serikali. Hatuwezi kuacha watu muhimu, watu wetu ambao kwa kweli wanajitafutia riziki wapate shida bila sisi kujua na kufuatilia. Tuko karibu, tunafuatilia, tunajua kinachoendelea. Kinachofanyika sio kuwazuia watu kuingia mjini, bali ni kuweka utaratibu wa watu kuwa na vituo rasmi ili waweze kusimamiwa na kuratibiwa. Hongereni sana kwa kazi hiyo. Wapo watu wanaohitaji kutumia usafiri wa bodaboda ndani ya mji, wapo watu wanaotaka kutumia bajaji, na bajaji baadhi yake zinaendeshwa na watu wenye ulemavu. Sisi hawa watu ni kundi muhimu, na wengine wamepata bajaji hizi kupitia mikopo ya 10% inayotolewa kwenye halmashauri zetu. Lazima tuwathamini, tuwaheshimu, tuwasimamie na tuwaratibu. Ukiwaweka wao pamoja na watu wa kawaida washindane kwenye kupata biashara, lazima wale wa kawaida watawaumiza hao wenye ulemavu. Zoezi linaloendelea ni kutenga maeneo ya watu wenye ulemavu wenye vyombo vya usafiri kukaa mahali fulani na vituo fulani, ili wasigombanie, waweke utaratibu wao wa kupata abiria, na maeneo ambayo wanakaa watu wa kawaida wakae wanaofanya biashara ya bodaboda na bajaji, ili wasisumbuane. Tuache kupotosha. Zoezi hili la msingi, na wao bahati nzuri viongozi wao wenyewe ndio wanaliratibu. Hongereni sana. Lakini wapongeze pia, na nimpongeze mkuu wa mkoa. Jana nilimpongeza yule aliyopita, na leo nampongeza huyu aliyepo. Nampongeza Makalla. Nilipata pale kwenye ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam, na mwenyekiti nikuombe sasa hivi nikiwa na vikao vingi, nikiona pale ofisini kwangu, ofisi ndogo pako busy, nitakuwa nakuja kukaa kwenye ofisi yako, kwa sababu nimekuta kuna furniture zenye hadhi ya kukaa hata katibu mkuu mle ndani. Hongereni. Na ninajua hiyo ni kazi ya mkuu wa mkoa, kabisa wetu wa mkoa, hongereni sana. Hiyo ndio kazi ya kuwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Unajua una wajibu, mjumbe wa kamati ya siasa, una wajibu wa kutatua changamoto ambazo zina kushiriki kwenye utatuzi, sio kukaa kienyeji yenyeji. CCM oyee! Kwenye upande wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameelezea hapa eneo la afya, elimu, ameelezea pia eneo la miundombinu na maeneo mengine ambayo yanapokea fedha nyingi za serikali kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi, yakiwemo ya maji ambayo ni huduma ya msingi sana kwa wananchi. Mimi niseme Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuna mambo makubwa sana ameyafanya, yakiwemo ya uamuzi wa kuhakikisha changamoto ambazo kila siku zinajirudia ndani ya jiji la Dar es Salaam zinatafutiwa ufumbuzi wa kudumu wa moja kwa moja. Kwenye upande wa maji, wote ni mashahidi. Kuna muda mvua zikikata, mto ukishuka, huku maji mjini yanakuwa changamoto. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uamuzi wa kujenga, kutoa kibali cha ujenzi wa bwawa kubwa la maji la Kidunda litalojengwa kule pembezoni mwa Ngerengere mkoani Morogoro, ambalo litahudumia maeneo ya Pwani, sehemu za Morogoro na mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuwa na hifadhi ya maji ya kutosha kipindi chote cha kiangazi na masika. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia?